Hawezi ua ujamaa, hawezi ua Madam wa Qatar tukiona. Twende tumsaidie.
Tumekataa, lazima tusaidie mama Qatar.
Tusaidie Madam wa Qatar.
Lazima kidogo, lazima mbio mbio.
Ujamaa hawezi ua Madam wa Qatar tukiona. Haiwezekani. Twende, twende. Twende bila si unajiamini. Ujamaa hawezi ua Madam wa Qatar tukiona. Basi. Ndio Madam wa Qatar. Yaani Madam wa Qatar alikuwa area. Ibra.
Niko noma. Nikwambia.
Halo.
Eh.
Habari ya wewe?
Nzuri.
Wewe ni yule, hebu nikumbushe jina.
Eh?
Nikumbushe jina, naona nikaa nakujua mahali.
Unanijua?
Eh.
Unanijua kiaje wewe?
Wewe si yule madam nasikianga madam wa Qatar ama nakosea?
Aha.
Ule mwenye biashara kubwa huko Qatar.
Aha.
Ni wewe?
Ndio mimi.
Ah, sishike salamu.
Aha.
Uko salama?
Eh.
Umevaa macho nne, umejifunika uso, hata mtu hawezi kujua.
Na shida yako ni nini?
Shidangu, si nataka kujua kama wewe ni mrembo ama
Eh. Kuna uso yako nimefunika?
eh?
Kuna uso yako nimefunika?
Hapana. Hapana.
Alafu
Sasa wewe madam,
kuna mwili yako nimefunika?
beta hivyo tumepatana na wewe.
Aha.
Unajua ni kwa nini?
Eh.
Nimekusaka kwa muda mrefu sana.
Oh, mimi.
Eh.
Kijana, ulikuwa unanitafuta eh?
Eh, madam.
Eh.
Unajua hii ile kazi yenye umenifanyisha?
Eh.
Nimezunguka milima na mabonde nikikutafuta.
Mimi ukinitafuta?
Eh. Au ukiniangalia hivi, naweza taka mtu kaa wewe kweli mimi?
Mm. Mimi.
Eh.
Ah ah.
Eh?
Ah ah.
Eh, nakutafutia nini?
Mm.
Eh?
Unanitafutia nini?
Eh?
Unanitafutia nini?
Natafuta kitu.
Unanitafutia nini? Eh? Wewe unanijua wewe?
Ngoja. Hebu ngoja.
Do you know me? Unanijua?
Ngoja, ngoja.
Eh?
Na sasa ni sawa. Si unataka tumalizane tu.
Unanijua?
Unajua tutamalizania tu hapa.
Wacha tumalizane. Nani amekutuma kwanza?
Eh? Eh?
Nani amekutuma kwangu?
Mimi Umjue umfanyie nini?
Eh. Nataka kujua mwenye amekutuma kwangu.
Unataka umjue umfanyie nini?
Unaua aje serikali wewe?
Mimi najua mimi ni kazi niko.
Jambazi, ningoje jambazi niue mimi.
Eh? Si ndio?
Wewe unafikiria training gani niko nayo?
Ai, kwani mnadhania mwezi dedi?
Wewe unajua training gani niko nayo wewe? Eh? Wewe kijana, wewe kijana nakwambia hivi.
Madam, simamia hapo. Simamia hapo. Simamia hapo.
Eh?
Hebu ogo.
Unajua mimi najua shida yako.
Utaiweza?
Eh?
Utaiweza?
Unajua najua shida yako wewe.
Utaiweza?
Eh?
Eh? Acha nikwambie.
Unaniambia nini?
Eh?
Nini nakusumbua wewe? Wewe kijana mdogo.
Before Kiza, before utoe kenye unatoa hapa, unaona hapa?
Si ungoje bado kwanza uoe. Ehe. Eh.
Eh?
Eh.
Nitakuwa nimeshakumalizia.
Ehe.
Eh.
Wewe unafikiria mimi sikuangi nimejipanga eh?
Niangalie mzuri na uangalie macho yangu mzuri.
Ehe. Yako ni mbili, yangu ni nne macho. Umesikia?
Yako ni nne.
Kabla yako hajafika mbili, yangu ni nne. Unasikia?
Yako ni nne.
Eh.
Wewe unajua ni wangapi tuko nao hii barabara.
Nakwambia yangu ni nne.
Na kwanza ni mahali pazuri hapa tumepatana, hakuna watu.
Unajua wewe ni kijana mdogo sana.
Nani?
Wewe ni kijana mdogo sana.
We, mimi ni kijana mdogo.
Yes.
Eh?
Yes.
Ushawahi nichunguza mzuri?
Na nani huyo anakutumia?
Sasa acha nikuulize madam wa Qatar.
Mhm.
Kuna
Ama chief ndiye amekutuma juu alishika mamako mateka umfanyie kazi. Eh?
hebu ngoja. Kwani story unaijua aje?
Eh?
Unaijua aje hii story?
Kwani unafikiri wewe sikujui? Si wewe ni kijana ile mama ameshika mateka na chief hapo? Eh?
Na mshirikiani na chief?
Hapana. Hii ni undercover police.
Ati undercover.
Ndio. Na ndio unaona anachukua wale watoto, chief anachukua wote. Ikirudisha. Hata saa hii nilikuwa naenda kuokoa mama yako na hiyo watoto.
Bana, madam. Acha kunichezea kichwa.
Unasikia? Nakuchezea kichwa nini?
Acha kunichezea kichwa.
Wewe ndio umeniambia kuhusu mamako.
Unajua naweza kufia tu saa hii.
Wewe ndio umeniambia kuhusu mamako wewe.
Eh?
Wewe ndio umeniambia kuhusu mamako. Eh?
Nani amekuambia hiyo story yote?
Eh, ndio mimi sikujui wewe.
Madam, nakuulizaje?
Ehe.
Unajua story yote ya mamangu aje?
Juu unajua mama yako ni nani?
Eh, acha kunichezea. Mamangu hajatea, mamangu ako safe na ako mahali pazuri sana.
Mimi najua mama yako. Ako mahali pazuri.
Kwa hivyo acha kunichezea akili.
Oh, mama yako ako mahali pazuri.
Unasikia? Eh?
Eh? Si kama ako mahali pazuri hata wewe unaweza enda mahali pazuri. Kama si mama yako unatafuta wewe.
Na ndiposa namtafuta.
Unatafuta mama yako.
Eh, juu najua mahali yako. Si yako mahali safe, mahali yako mzuri, mahali naona anakula mzuri.
Eh.
Eh, na kazi anafanya mzuri.
Unajua anafanya vizuri.
Yes.
Saa hii unajua mahali huko.
Mamangu si yako mahali safe.
Mama yako amekidnapiwa na chief. Uliona mama yako lini mwisho?
Madam,
Uliona mamako lini mwisho?
are you serious?
Eh?
Uko serious?
Mimi najua ile kitu nasema. Na saa hii nilikuwa naelekea kwa hiyo mission. Ndio ni kazi yangu kama serikali. Nasikia kijana? Sasa hakuna haja nikuue wewe. Baba tushirikiane tunisaidie tukaokoe mamako na hiyo watoto. Wewe ubebe mamako, mimi nibebe watoto nirudishe pale wametolewa.
Ati unaniambia mamangu ameshikwa, ametekwa nyara.
Mamako ametekwa nyara na chief, na ndio maana chief anakutumia namna hiyo umfanyie kazi.
Na unajua mahali yako?
Si ndio? Mimi niko na watu wangu wa kazi wananiambia kila kitu mahali wako.
So,
Umesikia?
hebu ngoja.
Hata huo chief mwenyewe nataka baadaye nikuje niangamize yeye. Nimeshawekea poison. Mara ngapi? Niliokoa mpaka ndugu ya nani? Dada ya Ibra.
Sawa, hiyo yote umeongea.
Eh.
Madam, usikuwe unanichezea kichwa.
Ehe.
Juu ukiniletea unyokonyoko mimi, hii kichwa hii nitaenda nayo.
Ehe.
Sawa?
Mhm.
Unyokonyoko ndio mimi sitakangi.
Ehe.
Mimi najielewa.
Nimekwambia kijana, eh? Ikiwa utanifahamu. Aidha mamako akufe, chief mwenyewe anatumia watu vibaya. Unaona vile alitumia ule mzee? Eh? Kinyambizi.
What?
Alitumia Kinyambizi, mtoto ya Kinyambizi akakufa, Kinyambizi ndugu yake akauliwa, Kinyambizi mwenyewe sasa yuko hospitalini.
Sasa ni kumaanisha unataka kuniambia chief,
Sasa wewe pia unataka ukufe, baadaye ukaokoa mamako kwanza.
unamaanisha chief ni kunitumia na nitumia mimi?
Eh. Kwa sababu anajua kuna mamako pale. Mamako mwenyewe ulimuona lini niambie?
Kitambo sana.
Eh?
Kitambo sana.
Unajua mamako ni kuumia anaumia kijana. Eh? Eh? Mamako sasa yako hali mbaya.
Sawa.
Tushirikiane uende uokoe mamako, uchukue mamako upeleke hospitali kwanza. Na mimi nichukue wale watoto. Nasikia?
Nimeelewa namba yale unaizungumzia.
Hata dada ya Ibrahim niliokoa kama hujui. Eh?
Na chief, hebu sawa.
Ama unataka wewe mwenyewe pia baadaye ukaokoe mamako ukufe, si ndio?
Ngoja madam.
Eh?
Ngoja.
Eh.
Hebu ngoja.
Wewe unafikiria training yenye mimi niko nayo?
I hope hapa hivi hakuna mtu mwenye anatufuata.
Eh.
Hebu sikiza kitu moja.
Eh.
Unasema unajua mamangu mahali yako.
Si ndio?
Ametekwa nyara.
Eh.
Na unajua
Tena amefungiwa pale na wale watoto. Kwa sababu yeye wakati chief alitumana wale watoto waendewe, mamako akiwa kwa kibanda yake kwa hiyo duka yake akaona.
chief alikuwa ameniambia, na
Chief akasema achukuliwe.
ndiposa chief alikuja akaniita mahali fulani.
Mhm.
Kwa ile forest kuna mahali tulipatana na chief, akaniita.
Mhm.
Akanikalisha chini akanielezea ya kwamba wewe
Mhm.
anahitaji kichwa yako. So kwa hivyo unataka tufanye aje?
Mhm. Acha nikwambie.
Juu mimi alinionyesha kwa simu akanionyesha mamangu ako safe. Wewe naona niambia mamangu ametekwa nyara. Kati yenu wawili nani nitaamini?
Aya, toa simu pigia mamako usikie kama itaingia sasa hivi. Eh?
Eh?
Wewe uliona mamako lini mwisho? Eh? Uliona mamako lini mwisho?
Cha kwanza niweke bunduki hapa. Kwanza tusaidiane.
Toa hiyo kitakataka mbele yangu, ficha huko. Hiyo hata ni exhibit mzuri sana kijana.
Hii.
Ni vile nataka tusaidiane na wewe. Hii yangu hata nikitoa hii ni ya serikali, sawa? Iko na namba hii.
Sasa unataka namna gani?
Umesikia? Nimekwambia hapa tushirikiane. Umesikia?
Aha.
Mamako duka yake ilifunguliwa lini mwisho?
Mimi sijui.
Eh?
Mimi sijui.
Umemuona yeye?
Ah.
Eh? Eh.
Eh.
Chief ndiye ameteka nyara mamako juu aliona watoto wakiokotwa pale. Mamako alishuhudia, alikuwa witness eye kuona chief akibeba wale watoto. Na sasa kuzidi zaidi yeye ndiye ako na mateso kubwa. Ataangamizwa tu, hakuna kitu chief atamfanyia ingine.
Sawa.
Eh?
Sawa madam.
Hakuna kitu itafanyiwa. Atauliwa tu.
Sawa madam wa Qatar, nimesikia.
Ehe.
What about plan?
Sasa plan yenye niko nayo hapa. Eh? Na usikize vizuri. Umesikia? Na wewe ndio umejua mimi ni undercover police. Chief mwenyewe hajui. Umesikia? Eh? Mimi kuna kichwa ya exhibit iko huko kwa mochari. Sawa? Eh? Simembea alikuwa anataka kichwa.
Eh.
Eh?
Kichwa.
Kuna mwili iliokotwa na maaskari wetu. Umesikia?
Eh.
Na kuna kichwa iko kwa mochari. Sawa?
Eh.
Hiyo kichwa ndio itatoa.
Eh.
Uende upeleke chief.
Sawa, mimi niende kwa mochari?
Hapo wewe huwezi enda. Au utaenda kama umetumwa na nani?
Ama ni wewe?
Mimi ndio naenda. Sawa?
Sasa wewe uende kwa mochari unilete kichwa nje.
Hata maiti unajua ni mali ya serikali. Kama maiti bado haijafika kwa kaburi, ni mali ya serikali.
Hiyo ni yenyu, hiyo ni yenyu, hiyo ni yenyu. Hiyo ni yenyu. Mimi nauanga kitu iko uhai.
Aha.
Eh, mtu kaa wewe sasa nikipata mimi naua. Eh,
Sasa wewe huna hata ruhusa ya kukaribia pale.
mochari siwezi ingia.
Sawa?
Mimi sina haja na mochari.
Kuna exhibit iko huko kwa mochari ya kichwa.
Lakini niko na haja na mama yangu, madam.
Umesikia?
Madam Qatar, niko na haja na mama yangu.
Kama uko na haja na mamako, ukuwe na haja na mamako na ukuwe na haja na maisha yako. Uache kutumika namna hii. Si wewe ni kijana mdogo na uko na nguvu? Eh? Wewe nimekuokolea mara ngapi? Uko kwa barabara? Eh?
Sasa sawa.
Si nimekuokolea mara mingi sana? Eh? Alafu chifu anakutuma ukuje uliangamize. Eh?
Si ndio?
Aliangamize, alafu nani ataenda kuokolea mamako?
Sawa, tufanye hivi.
Hmm?
Tusaidiane ndio tujue ile vile mamangu atatoka huko mahali amefungwa, mahali unajua ako, nirejeshewe mama yangu.
Sasa sikiza hapa vizuri. Ile kitu huko. Eh? Sitachukua hiyo bunduki. Sawa? Si ni exhibit?
Eh.
Nimekusaidia mara nyingine ya mwisho, sawa? Mahali ingine tukikutana na wewe ukijaribu hiyo tabia na kupiga, sawa? Takuwekelea risasi, hakuna kuponea.
Lakini madam, kuliko nirudi.
Sawa? Sikiza hapa sasa. Eh? Usikize wapi? Ile ya kufanya. Mimi naenda saa hii. Niandike statement. Eh?
Eh.
Niende kwa mochari, nichukue hiyo kichwa. Sawa? Alafu nakupigia simu tukutane. Uchukue hiyo kichwa upelekee chief. Eh? Na umrudishie bunduki ya?
Bunduki yake.
Bunduki yake. Ndio chief akuamini, kwa sababu nikichukua hiyo bunduki saa hii chief hatakuamini, si ni kweli?
Hata niamini. Ni kweli, ni kweli anaweza ni.
Eh? Usishinde kwa nini mimi ni serikali na nimekuachia hiyo bunduki yake. Unasikia?
Yaani
Kwa sababu nataka tuokoe mama yako.
Ni kweli hapo kuna dili mzuri. Juu anaweza niua.
Eh?
Anaweza niua.
Unajua ukirudi bila hiyo anakuua na anaua mama yako. Utafanyia kama Kinyambizi. Kinyambizi sasa mtoto wake hayuko, ndugu yake hayuko. Kinyambizi mwenyewe sasa amelazwa kwa hospitali. Eh? Si ni kweli? Sasa mimi nitaenda niandike statement nichukue hiyo kichwa. Alafu kiletea chief, mimi najua vile hiyo bunduki na hiyo kichwa nitachukua nitaendea kwa chief. Eh? Mimi bana ni GD. Nimefanya hii kazi mwaka mingi, sawa?
Alafu mimi nitajilinda aje?
Eh?
Haswa nitajilinda aje?
Wewe kujilinda aje? Unajilinda kwani serikali inafanya kazi gani?
Sawa, akirudishiwa hizo vitu zote, uende uchukue. Maisha yangu na mamangu itakuwa safe.
Wewe ukishachukua mama yako. Nasikia?
Eh.
Ukishafanya nini?
Nikishachukua mamangu.
Ukishamrudishia chief, utakuja mahali nitakwambia ukuje. Unifuate pole pole nikienda kwa ile mission, sawa?
Kwa hivyo tunaweza enda Uganda kuishi huko na mamangu.
Hata mkitaka kwenda Rwanda mwende. Sawa? Lakini utakuja pole pole mahali ndio nikiokoa tu hivi wewe uchukue mamako.
Niende na yeye.
Mwende na yeye mtoke hapa. Mimi na watoto najua mahali nitapeleka watoto, sawa?
Nimeelewa.
Eh?
Nimeelewa.
Acha kutumika namna hii, uende ukatafutie mamako maisha mzuri. Eh? Sio bado kijana mdogo.
Ni vile sikuwa ni vile sioni mamangu. Kama mamangu angekuwa singekuwa nateseka hivi.
Eh?
Nikimtafuta.
Eh?
Sasa hata dadangu nilikuwa hata nimeambia chief hiyo maneno asiambie dadangu. Lakini itabidi nitafute dadangu sasa. Nimjulishe hii maneno.
Na sasa wakati ya kutoroka dadako pia akuwe ready. Chief atageuka pia kwa dadako. Umesikia?
Ni ukweli, ni ukweli.
Wewe plus familia yako. Nikiwaokoa tu hivi.
Tuende naye.
Wewe uchukue mamako.
Na time inaisha.
Sawa? Sasa wewe enda mtaa. Pige dirau zako kama 2 hours hivi. Tutakutana. Mimi nikimaliza hiyo.
Tupatane wapi? Kenyatta?
Nitakupigia. Hapana. Siwezi taka, hiyo si kazi yako. Kazi ya serikali haiendi namna hiyo. Iko na sheria inafuata, sawa?
Sawa.
Lazima niende kwa station, niende niongee na DCI, nimwambie plan yetu na vile kumeenda. Sawa? Niandike statement, nibebe ile OB niende nayo kwa mochari. Ya kuwa tunataka kutumia hiyo kichwa tutarudi
kurudisha.
Kurudisha. Baada ya kukuokoa hiyo kichwa kwa mikono ya chief, si hapo nimekuokoa?
Eh.
Eh?
Eh.
Baada ya kukuokoa mimi mwenyewe na DCI tutaweka plan nyingine sasa ya kuendea hiyo kichwa ndio turudishe wapi?
Huko.
Kwa mochari.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sasa hiyo si kazi yako, hiyo ni kazi ya serikali. Umesikia?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Haya, tembea. Na hiyo bunduki nikikuona nayo tena baada ya mission nikupate na bunduki ama kisu na kumwangamiza. Sawa? Ama unaenda jela.